Anaweza Mungu awape mshirika na mchungaji mzuri sana, lakini nyinyi wenyewe mkampotosha.
Amina.
Amen. Kwamba mnaweza kumlazimisha ahubiri uongo. Mzee Patrick anacheka kabisa. Ni maandiko. Isaya 30 mstari wa 8 mpaka wa 10. Washirika wanaweza kuharibu mchungaji wao.
Amina sana.
Isaya 30 mstari wa 8 mpaka wa 10. Anasema haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichole katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja na kwa ushuhuda hata milele. Ushuhuda gani? Kwa maana watu hawa ni watu waasi. Nakuta kanisa wanaliongoza ni watu waasi, wanakupinga. Watu waasi, watoto wasemao uongo, wasingiziaji, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Unakuwa kusanyiko halitaki kuliambia ukweli. Anawaambiaje sasa? Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Ni watu wanaomba wahubiriwe maneno yanayodanganya. Mchungaji wetu bwana anakaza sana neno, yani sijui kama atakuja watu, anakaza kama anafukuza. Wacha afukuze. Haleluya. Siku moja Yesu alilisha watu 5,000. Kesho wakapeana taarifa, yani mwaliko haukuhitaji karatasi. Nadhani alikuwa zaidi ya 30,000 hata 50. Jamani, kulima sasa basi. Tumepata mfalme ambaye anageuza tu mikate na samaki kama kule porini kule jangwani. Kwa sasa kulima basi. Mmekula kweli? Kweli. Mikate mitano na samaki wetu tumekula 5,000. Kuna haja ya kulima tena? Yule Mungu wa jangwani ameshatembelea. Kesho kila mmoja kampeni wakaja. Wakamsaka kila mahali, yani mahali pa ibada wanatafuta wao wenyewe. Wakamkuta mahali fulani, wakamuuliza, Rabi, umekuja lini hapa? Yesu anayesoma mioyo akasema, hakusema nimekuja leo wala jana. Akamwambia, nyinyi mnanitafuta kwa kuwa jana mlifanya nini vile? Mlishiba.
Amina.
Kapiga rungu moja, nishibe. Akaambia, msisumbukie vyakula vya aina hiyo. Mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
Amina.
Amen. Wakasema tupe hicho. Tupe.
Amina.
Kaona ngoja niwakomeshe. Aliona sio waaminio, ni wafata mikate. Kondoo kweli wanataka makemeo. Haleluya.
Amina sana.
Akaambia, chakula chenyewe ndio mimi mwenyewe. Mnile mimi na mnywe damu yangu. Ai! Siku hiyo ibada ilikuwa ni mbaya. Nabii anasema wakaulizana pale, jana mna hakika alikuwa ni huyu huyu au mwingine?
Amina.
Mbona mahubiri yamebadilika sasa tumule yeye? Na Torati inakataza kunywa damu. Jamani, mlikula mikate kweli nyinyi waongo sasa? Ni mikate kabisa na samaki. Wakaondoka wote. Kama ni 30,000 wote wakaenda. Akabakia na 12 na wale 70. Na wenyewe wakasema huyu anasema zitakuwa kwaje muonapo mwana wa Adamu akitoka huko akirudi huko juu. Sema mwana wa Adamu ni nani? Huyu si amezaliwa tunamuona. Wakakwazika na wakaondoka wote 70. Akabaki na 12. Sasa hawa akawauliza swali, je, na ninyi mnataka kuondoka tusiambatane pamoja kwenye kanisa hili? Mtu asiyesoma Petro mara mbili anajibu katika usahihi.
Amina.
Amen. Ya kwanza aliuliza mitano, ananiita mimi ni nani? Akasema ni Kristo, akusema ni Yesu. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akachukua funguo zote akampatia Petro za ufalme wa Mungu.
Amina. Amina.
Ilikuwa jawabu la kwanza. La pili, hapa anasema twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tuseme wote twende kwa nani?
Anabembelezwa.
Amina.
Amen.
Amina sana.
Unakuja mimbarani unaona kama mchungaji hakutaki, ndio mchungaji huyo.
Amina. Amina sana.
Hata ulimpa jana fungu la 10, ulimpelekea nyama, bado anahubiri ukweli. Huyu mchungaji hakumbuki nyama yangu, hakuna nyama kwenye mimbara. Haleluya.
Amina sana.
Sikia mtoto wangu, unaweza kuwa na injili imekaza sana, umekaza. Mungu ana shetani anaufahamu moyo hali ya mwanadamu. Atakuletea watu wana uwezo. Fungu la 10 ni kama milioni 5.
Amina sana.
Alafu wanakununulia supu kila wakati. Kwa hiyo ataanza kusema sasa, pastor, ni nabii anasema hivi. Mimi nina marafiki zangu wakubwa wa hii age yangu, sampuli hii, nataka niwalete sasa. Kanisa lako lina shida moja, mnalia sana na makamasi, kesho punguzeni. So tunaomba Mungu anasema Mungu ajibu na maombi, ajibu nia tu. Sasa bwana, hebu wale kulialia kutuachana na nini? Naona kuja ndugu, lieni kwa ustaarabu, kwa sababu si lazima ulie sana, unaweza kupunguza injili. Kulikuwa dada moja amenunua feni kanisa lote, sio kama anazungumza pembeni, yeye anajua. Huyu dada alikuwa na hali anatembelea. Naona mko kimya. Joshua anasogea basi. Elisha anasogea kwanza. Amen.
Amina.
Kikwazo kikubwa kanisani ni watu wenye uwezo.
Amina. Amina sana.
Usiwalilie tu waje, uwe na ubavu nao. Watakugeuza kuwa wao wachungaji.
Amina kabisa. Amina.
Kichwa kabisa. Kwa hiyo nikiwa Kinshasa nikasikia dada anataka kununua feni na nini. Akanipigia simu nikasema okay, nikarudi. Niliporudi akaniambia mimi, akachelewa chelewa kidogo kununua, mdogo wake akamwambia, wewe uliweka nadhiri ya feni si uzifunge? Kaja kazi. Akaenda kununua zote. Karibu hata 20 nadhani au kuna kitu. Zote. Na akaniambia pia geti la mlango nikumbuka. Nikatoa milioni ngapi sijui. Vyote pamoja na ofisi yangu. Iweke tiles kila kitu. Ungesema haleluya.
Amen.
Eh?
Amina.
Huyu ndio kondoo, nasema kondoo.
Amina.
Kondoo haina kuja watano. Subiri.
Sawa kabisa.
Amen. Baada ya wiki chache akaniambia sasa, pastor, unajua akishafanya hivyo anaanza kuwa na kiburi. Anajisikia pale wewe unamuelewa yeye ni nani sasa.
Amina.
Na ana sauti.
Amina sana.
Akasema nilikuwa naomba nikushauri. Maana huwa akishakupatia hela anakuwa mshauri wako.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
Na utafurukuta, inataka uwe chizi kama mimi.
Amina.
Muulizeni mzee Chidai. Chidai anasema mara kadhaa amesema kwenye mkutano, huyu Eric anafukuzaga wenye hela. Mimi nimefukuza.
Amina. Amina sana.
Amen.
Amina.
Akaniambia, kwani hauwezi kuhubiri bila kumnukuu ndugu Branham? Ndio hapo milango geti kubwa no, ile namba 1. Na feni za kulikuwa nazo mwanzo unazijua za mapanga boy. Na ofisi yangu ya kwanza. Kila kitu, single board, tiles, kila kitu. Sasa anataka niachane na kusoma nukuu za nabii. Nisiweze kurejea kule. Kwani Biblia pekee haitoshi mpaka na nabii, nabii. Sasa wakija watu wangu hapa nabii, nabii, watu wako nani? Nikamwambia dada, uhai wa mchungaji wako mimi uko ndani ya nukuu za ndugu Branham. Nikiacha hicho kitu nimekufa. Hapa nini muziki wetu wa dance ni ujumbe. Amen. Santuri ya kuimba ni ujumbe. Usichukie nukuu. Mwanadamu atatia mambo yake mwenyewe. Ukiwa na ujumbe hawezi kutia mambo yake. Tunataka Anayoyanena anatoka wapi? Haleluya. Hakuchukua muda akaondoka. Na akiondoka usimfuate.
Amina. Amina sana.
Sikia nikwambie, wakati unakaa vizuri na Mungu, ni wajibu wa Mungu kukuletea watu wa kusapoti huduma yako.
Amina sana.
Ngoja niwape ushuhuda mfupi hapa. Nilifukuza watu wenye dola kanisani kwangu. Wenye dola, sio hela za makaratasi ya Tanzania, sio hizi za madafu, za dola, wakaondoka. Nikamwambia Bwana, kwa kuwa nasimamia neno, niletee watu waaminifu.
Amina. Amina. Amina sana.
Akaleta Watanzania, akamleta mgeni mmoja mwaka jana. Sasa huyu mgeni mpaka inanishangaza sana, sielewi. Najua Mungu anaweza kufanya kazi peke yake na anaweza kukusaidia.
Amina.
Na anataka mtu.
Amen.
Kwa hiyo huyu mgeni alipokuja akatafuta hoteli fulani ina ghorofa 7, akaikodi. Kisha alikokodi alilipa kama milioni 500 kwa ajili ya malipo ya awali. Wenye hoteli wakafanya ujanja kama kutaka kumtapeli. Na pasta wake ni kwake kwao na hubiri kule Kongo. Akaniambia, akasema pasta amesema nifanye kazi na wewe, kila kitu nikushirikishe. Kwa hiyo akanielezea jambo hilo, nikasikiliza, tukawafuata wale watu, nikamwita Pastor Philemon, Philemon uje. Shughulikia kesi hii kwanza. Haraka. Ni siku tu moja kesi kaisha.
Amina.
Amen. Tukaandika mikataba kila kitu. Kwa hiyo sasa hawezi mgeni kufanya kazi Tanzania bila kuwa na mwenyeji.
Amina.
Ni kampuni ameanzisha, acha mbali ya hoteli. Kwa hiyo nikamwambia nitakupatia mmoja wa wadhamini wangu, Godfrey Mdachi, ni mtu mwaminifu sana. Nitakupa ufanye naye kazi, na yeye ni supervisor kwenye makampuni. Akakataa. Nikamwambia basi fanya kazi na mtoto wangu Simoni. Akakataa. Kwa Jumapili moja akaja akakaa pembezoni kwenye ofisi, akaja akakaa pembeni kama hapa, akaniambia Pastor. Tuko ofisini wawili, ananong'ona. Ananiambia hivi, Mungu ameniambia nifanye na wewe. Nikamwambia mimi sifanyi kazi toka mwaka 95, sifanyagi kazi. Mungu alikata mikono yangu. Huduma ya Petro na Paulo ilikuwa tofauti. Paulo anafanya kazi, Petro usikae bila kufanya kazi kama Mungu hajakwambia. Utakufa na njaa. Utaua watoto. Amen. Ni miito miwili tofauti. Kwa hiyo akaniambia mimi nataka kufanya kazi na wewe. Hautaenda kufanya kazi. Nataka tu wewe utumie tu kalamu yako hii. Tunakuletea makaratasi tu wewe una sign. Umesikia kazi nzuri? Wewe utakuwa tunaanguka saini na muhuri. Kwa wakatengeneza nini mkataba, kila kitu ya serikali, kila kitu tayari. Na akaniambia sitakuwa na kulipa fedha. Nataka tu wewe uwe kivuli changu. Ila awamu ya kwanza nitakupa dola 5,000. Milioni kama 13. Mungu anaona si nzuri.
Amina.
Mmekaa kimya.
Amina.
Mnataka kuuliza nilipewa au sikupewa? Kwa hiyo nikasaini saini kila kitu kwa sawa. Nikiwa Songea mapumziko muda fulani. Akanipigia, nikuingizie fedha zako kwenye simu gani? Account gani? Sorry. Nikamwambia mimi kadi yangu anakaa nayo Simon. Tuma kwenye namba ya CRDB. Cash zikaingia mle ndani. Nikiwa Songea mtu akaniambia hela hii usiitumie. Jenga kanisa yote.
Amina. Amina sana.
Nimeiacha kule.
Amen.
Kuna jengo kanisa la gorofa kule. Hii ilikuwa sio mimi sasa ni Bwana.
Amesema.
Akaniambia kitu cha pili nitakupatia, nakupa tractor complete. Nilipomwambia mke wangu kwamba sasa tractor linakuja, nataka niandike jina lako, iwe mali yako, iwe ni pesa yako. Nikimuita tu mke wangu hata kama nikikoa anashika be. Ananiambia hata kama Ulipe hata senta trekta tukilipata ndio basi. Na tuna heka 50.
Amina. Amina sana.
Mungu sio maskini. Tunaamini.
Amina.
Na akaniambia mapato ya hoteli hii na mapato ya kampuni zote, fungu la 10 litaenda Kongo, litakuja Mtongani. Na ameanza kutoa. Huyo ndio Mungu namtumikia mimi. Ndio hiyo ndio bwana miujiza miujiza. Sitengenezi, ni Mungu anatengeneza mwenyewe. Huangalia namna unamtumikia. Mimi familia yangu ni ya pili. Wanajua kina Baraka wote.
Amina sana.
Kama kuna kazi ya Mungu mbele yangu, nasahau kula, nasahau nyama. Wanajua watoto wangu.
Amina. Amina sana.
Mnampenda Bwana? Mnampenda kweli? Mnabarikiwa? Mimi sihubiri maneno, napenda kuhubiri yale Mungu amenifanyia.
Amina sana.
Ndio mahubiri yenye nguvu. Tumalizie. Mnampenda Bwana? Sijui tutafika wapi.